Sauti hizi ni shangwe la wananchi wa kata ya Nyamanoro wilayani Ilemela mkoani Mwanza, wakimsindikiza mgombea udiwani katika kata yao kupitia chama cha CCM ndugu Abdrahmani Kange. Shangwe hilo lililoambatana maandamano ya kuzunguka mitaa mbalimbali katika kata ya Nyamanoro limefanyika leo tarehe 27 Agosti 2025, ikiwa ni siku ya kurudisha fomu kwa wagombea katika ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais katika chama cha CCM. Na hapa ndugu Abdrahmani Kange anazungumza na wananchi wa kata hiyo ya Nyamanoro.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nafarijika kuona wananchi wa kata Nyamanoro wameweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa sana kwa ajili ya kunisindikiza leo kijana wao, mtoto wao, kiongozi wao, mtumishi wao wa kata ya Nyamanoro anayekuja kwenye kurudisha fomu yangu ya kugombea udiwani ndani ya kata yetu ya Nyamanoro. Ndugu zangu, kiukweli, unajua kwanza nayasema haya kwa sababu Nyamanoro naijua nje ndani. Ndani ya kata yetu ya Nyamanoro ina changamoto nyingi ambayo naamini kwa kushirikiana na wananchi wenzangu wa kata ya Nyamanoro tunakwenda kutatua changamoto zilizopo ndani ya kata yetu. Tuna changamoto ya miundombinu ambayo ni barabara. Ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema na imeelekeza kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Kupitia mimi diwani wao nitahakikisha kituo cha afya ndani ya kata yangu ya Nyamanoro kinapatikana. Lakini ili wananchi hao waweze kukaa salama, lazima ulinzi uwepo. Ndani ya kata yetu ya Nyamanoro hakuna kituo cha polisi. Maana yake usalama ndani ya kata yangu ya Nyamanoro bado ni adimu na ni hafifu. Kwa kupitia mimi kama kiongozi wao, nikishirikiana na wananchi wangu wa kata ya Nyamanoro, tutahakikisha kituo cha polisi kinajengwa na usalama utakuwepo ndani ya kata yetu ya Nyamanoro. Lakini ndani ya kata ya Nyamanoro nadhani wananchi waandishi wa habari mmejionea, ni wananchi ambao wanajitoa kufanya biashara zao za ujasiriamali. Nitahakikisha wanaweza kupata zile 10% upande wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hizo ndo kazi zao. Mimi mtumishi wao nimekuja kuziomba kupitia leo kuhakikisha narudisha fomu kwenda kuwatumikia ndani ya wananchi wa kata ya Nyamanoro. Lakini vile vile niwaombe wana Nyamanoro na wananchi wa Nyamanoro bila kujali itikadi yao, kwa sababu malengo yangu ni maendeleo na maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe. Mimi kama kiongozi wao ninaenda kuyasimamia na kuyatekeleza kuhakikisha anafanikiwa na anaweza kupatikana ndani ya kata yetu ya Nyamanoro. Hivyo basi ninawaomba wananchi wa Nyamanoro waweze kujitokeza katika mikutano, waweze kusikiliza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini na imeelekeza nini kwa ajili ya maendeleo yao ndani ya kata yangu ya Nyamanoro. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, tutazidi kushirikiana kwa sababu nyinyi ni kitovu cha wanahabari katika mkoa wetu wa Mwanza, na ninaamini kupitia nyinyi habari zetu zitasikika na zitaonekana, ili wananchi wa Nyamanoro leo wameiona kata ilivyo, na baadaye maendeleo yatakapokuja kutokea muweze kuwaonesha kama Matomaso wanavyosema kwa kushuhudia kwa macho. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awatangulie kuhakikisha Nyamanoro yetu inajengeka. Mungu asanteni sana.